Mzee Elvan Stambuli. Karibu sana Mzee Stambuli.
Asante sana.
Habari za wakati huu tena?
Nzuri kabisa.
Ndio, moja kwa moja naona mkuu wa mkoa ameanzisha rasmi kampeni ya kupinga matendo ya ushoga nchini Tanzania na hususan katika jiji la Dar es Salaam. Unazungumziaje kuhusiana na hili?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa Bwana Makonda kuanzisha hii kampeni, na mimi nitoe wito kwamba inatakiwa aungwe mkono kwa sababu vitendo vya ushoga ni vitendo vibaya sana, na bahati nzuri sana vitabu vyote vya dini, yani dini zile mbili vinakataza vitendo hivyo, na tunapewa hata mifano huko Sodoma na Gomora ambao walikuwa wanafanya mambo hayo, Mungu aliadhibu ile nchi na hakujali kwamba kuna mnyama au ndege, akatoa adhabu kali sana. Sasa Makonda bahati nzuri sana amegundua kwamba kuna tatizo hilo na tatizo linazidi kukua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba aungwe mkono kwa sababu ni jambo zuri, na hasa tukizingatia kwamba maadili ya nchi yetu hayaruhusu mambo kama yale.
Lakini Mzee Stambuli, ukiachana na kampeni hii ya mashoga, lakini pia amezungumzia kuhusiana na swala la picha chafu kwenye simu. Na ametoa mpaka Novemba 5 wale wote ambao wana picha chafu kwenye simu zao kuhakikisha kwamba wamezifuta, na hili nafikiri litafanya kazi.
Hilo nalo ni zuri na naweza kusema lina afya kwa sababu picha chafu, amesema mwenyewe Makonda kwamba kwenye Instagram, kwenye WhatsApp watu wanatupia picha chafu, wengine wanajaribu kufanya biashara na picha chafu zile, kitu ambacho amesema, ametoa onyo kwamba amewapa muda mpaka tarehe 5 wawe wote wale wenye picha hizo chafu kwenye masimu yao, kwenye mitandao yao waziondoe, la sivyo sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba nalo ni wazo zuri kwa sababu picha chafu kwenye simu ni jambo la hatari, kwa sababu siku hizi watoto wa siku hizi ni wajanja na werevu sana. Unaweza ukaacha simu pale akafungua akaingia kule, alafu akakutana na picha zile chafu. Imagine hapo tutakuwa tunajenga taifa la aina gani? Kwa hiyo yote mawili ambayo Makonda anayashughulikia kwa wakati huu, kwa kusema kweli inatakiwa tumuunge mkono. Ni mawazo mazuri sana katika kujenga maadili ya nchi.
Lakini mwisho tukiwa tunamalizia, una lipi la kushauri sasa jamii ya Watanzania na hususan wananchi wa jiji la Dar es Salaam?
Jamii ya Kitanzania hasa vijana waepuke kabisa picha hizi za ngono, waepuke kabisa yale mambo ambayo ya kujirekodi. Sijui kama wanapata faida yoyote. Mimi naona kwamba hakuna faida, na mbaya zaidi ni kwamba sheria za sasa hivi za mtandaoni ni kali. Mtu unaweza ukafungwa miaka kuanzia 5, 7, hata 20, na kuna faini mpaka milioni 20 sasa hivi kwa sababu ya picha mbaya mbaya kwenye mitandao. Mitandao sasa hivi hapa Tanzania kuna sheria rasmi kabisa imepitishwa na Bunge na tayari Rais kaisha isaini, inafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni washauri tu vijana kwamba wajihadhari na hizo picha chafu, kwa sababu unaweza ukajikuta kwa bahati mbaya au kwa bahati mbaya au nzuri ukajikuta huko sehemu mbaya. Ni hatari kubwa.
Basi Mzee Stambuli, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV Online, mpaka kufikia hapo niseme tumefikia mwisho wa uchambuzi, lakini tupate mapumziko mafupi. Tukirejea nitakuwa naye hapa Felista Masai kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari.